Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa picha hizi ambazo unaziona chini hapa zimepigwa muda si mrefu majira ya saa 3:45 asubuhi Julai 16, 2024 nje ya ofisi ya mtendaji kata ya Bukene. Hao ni mawakala wa Chadema kwenye vituo 8 vya kata ya Bukene waliokwenda kuapa kwa ajili ya kukiwakilisha chama chao kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mtendaji kata ambaye pia ni msimamizi msaidizi katika zoezi hilo amekataa kuwapokea kwa ajili ya kuwaapisha kwa madai kwamba msimamizi mkuu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Nzega hatamtumia majina yao. Vile vile mtendaji huyo amesema ni CCM pekee ndio watakuwa na mawakala katika zoezi hilo. Tume ya uchaguzi hamjajifunza 2024 2020 wakati wa zoezi la kuapisha mawakala, kwa nini mnarudia yale yale? Mwaka 2020 mlazimishwa mawakala waape kwenye tarafa na sio kwenye kata tena ndani ya siku moja, huku mkifahamu jiografia ya nchi yetu mliopo ni CCM kwa sehemu kubwa hawafikishi mawakala wao kwa wakati, mnabadilisha na kupeleka zoezi kwenye kata na kuongeza siku. Haya yanayofanyika leo ni maslahi ya nani? Kwa nini mnajifunza tena? Mtendaji anasema waziwazi kwamba ni CCM pekee ndio wanakuwa na mawakala, kwani hili ni zoezi la chama. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa amezungumzwa na Lumola Steven Kahumbi ambaye pia na yeye alifika hapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha anafuata taratibu ambazo zinapaswa kuweza kufanyika. Sasa kuna watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema, mlitegemea CCM watabadilika, ndio maana tunasema hakuna kwenda kwenye uchaguzi wa tume hii. Tunatakiwa tuiweke nchi sawa kwanza, tunatakiwa CCM watuheshimu moja na kuheshimiana ni kukinukisha kila kona ya Tanzania. Bora amani ikosekane, watauawa sawa ili kuikomboa Tanzania. Mwingine anasema hivi, si mlisema hamtashiriki uchaguzi hadi katiba mpya ibadilishwe, vipi leo tena? Mwingine anasema nauliza tu, walikataliwa ni wa Chadema pekee au kuna vyama vingine vya upinzani pia navyo vimeweza kuhusika? Mwingine anasema hawataki kuwaapisha kwa vigezo vipi? Mnasogelea waache tu watu wajinyonge. Mtu mwingine anasema washughulikie nao, mbona saizi yao, tukutane mwaka 2025. Mwingine anasema na hii ni baada ya ule ulioitwa maridhiano. Hivi Chadema wamewahi kukaa chini na kufanya analysis huo mchakato kama cha kunufaisha ni nini au kuna kitu kingine ambacho wanafaidika? Mwingine anasema acha kulalamika, mnajua nini cha kumfanya, tutaelewana na kulalamika mpaka lini kwenye hii nchi? Mwingine anasema mambo ya kulalamika si tulishakataa, mtu ana washindaji watu wote nye. Mwingine anasema kwamba tume ya uchaguzi haijifunzi, unahisi kuna mabadiliko yote kwenye lolote lilopita? Dawa ni mwananchi kupambania nchi yao na si kuwafundisha namna katiba inavyohitaji. Mwingine anasema hili msikubali, Mnyika, nguvu ya umma inahitajika kuweza kutumika hapa. Mwingine anasema yani wameshindwaje kumweza kumudu huyo mtendaji ikiwa hao ni wengi, mtendaji ni mmoja. Mwingine anasema halafu kiongozi anasema uchaguzi utakuwa huru na haki, dalili hizi 2025 wapiga kura watapumulia mashine. Mwingine anasema bila kuamua kama wananchi wenye mamlaka kamili na nchi yetu, tutalaliwa na hawa watu ambao wamekuwa wakituumiza vichwa kwa mara nyingi. Mwingine anasema alikufa Magufuli tungekuwa wengi sana sisi mpaka hivi sasa. Mwingine anasema yani mnategemea hayo maboresho kwa uchaguzi gani? Kwa kanuni na maandalizi wanayofanya wao. Wanajipangia uboreshaji daftari lao, wameteua wao, wanasimamia wao, wanatangaza matokeo wao, na mnafikiri yanafanyikiwa kwa bahati mbaya, wala msione kama hicho kitu ambacho mnakizungumza kitafanikiwa. Mwingine akasema Chadema mnazingua, kamata mkurugenzi, chomoa bandama na maini, wengine wanahitaji kuweza kupata hivyo. Kwa hiyo acheni kulalamika, ndio maana nawaambia Mbowe hawezi kutuvusha zaidi. Tunahitaji mtu wa kutoa tamko kali kabisa ambalo litasimama tume huru nzima, wasikae ofisini.
Mwingine sema yani kikundi chote hicho kinaona msaada, yani kabla hatujaipa hii posti ilitakiwa iwe imeambatana na action toka kwa hao mawakala, lakini haiombwi, chukueni haki yenu. Mwingine sema tulitegemea yoyote mliopojichanganya kuingia kwenye mtego akakubali chaguzi bila katiba. Ona sasa kile ambacho kimekuwa kikitokea. Mwingine sema mnalalamika badala ya kuchomea ndani ya ofisi huyo mtendaji. Mwingine sema ndio maana ameanza mapema kabisa, sasa usishangae wakapita na uchaguzi tena na nyie mkaishia kulalamika hivi hivi. Mwingine sema hivi maandamano hayakupatiwa wajibu, watu walikuwa na matembezi tu ya mshikamano. Mbowe Lissu vipi, watu walikuwa wanauza sura barabarani au nini? Mwingine sema bado huyo mtendaji mnamwangalia, simfanye cha kumfanya. Mwingine sema jamani, kulalamika saizi kusiwepo, bali chukueni maamuzi. Wakiona cha moto kinawaka basi wataweza kuwa ruhusu muweze kufanya. Mwingine anasema wajifunze nini kwamba waache wizi waliosaidia wakati ule. Ni nyie ndo mjifunze namna kuwakabili, sio waache hizi taarifa ambazo zimekuwa wakizitoa. Mwingine anasema hawa jamaa bila kuiba kura, hata kura zao wenyewe hawawezi kujipigia, maana wanajijua kabla ya kuweza kumpitisha mgombea. Mwingine akasema kuandika huku mtandaoni hakusaidii CCM, ina ngozi ya kenge, hawasikii hii nchi wananchi wanatakiwa kuwa na hasira kali. Mwingine akasema kwamba vipi ACT Wazalendo wamekubaliwa kuapishwa? Haya. Mwingine akasema kwamba zile 4R za mama ni mchongo na utapeli mkubwa sana. Mwingine akasema huu ni uzembe sana. Mwingine akasema siku moja tukija kuzibuana ndio akili zitakaa sawa kweli kweli. Mwingine akasema huyo mtendaji anaishi na watu, inatakiwa umma umfunze, kwani anachokifanya ni uhaini. Mwingine akasema tukaeni uhuni na hiyo maana hawa jamaa mpaka sasa hivi hawajatoa tangazo rasmi la watu pia hawajui. Mwingine akasema sasa wajifunze, kwani kilitokea nini? Wakaogopeshwa wakati ule mpaka wanajifunza. Atajifunza kuposti na kuandika tu, lakini kuweza kufanya connection kutakuwa ni ngumu. Mwingine anasema connection hapo hapo muandamane hapo mpaka huyo mtu awaapishe, mrekodi mweke hapo, hiyo itasaidia kidogo. Mwingine anasema picha tu hazisaidii wajomba, ngoja niendelee kuangalia KTN News ili kuweza kupata maandamano ya kule Kenya. Mwingine anasema hawezi kufika kwenye nchi mpya kwa kutumia ramani ya kale, na tamani unatakiwa ufike Palestina ya leo unatumia ramani ya wakoloni, huwezi kufika popote pale. Mwingine anasema mmefanya nini baada ya kukataliwa jino kwa jino, au bado mna imani na maridhiano? Tulieni mnyoshewe vizuri na mama mwaka 2025. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.